Oi, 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 KDF, oi, umegongewa. We, hii mambo ni magumu. Jamani, hata kama ninataka kuimba tu ka wimbo, yani nataka kujipatia tu shaiki mwenyewe, at least nione kama naweza nikarudisha amani ndani ya moyo wangu. Manake kama kuna mtu mwenye hiki kisa cha huyu KDF kimesumbua ndani ya moyo kabisa ni mimi. Mimi nimesikia moyo unaumia, yaani nimesikia kumuonea huruma KDF. Hey, jamani, nini mbaya na hawa tuwaite hawa, sisi ni Adamu. Hawa ni wale wenye ifu kweli kweli, ifu hata ifu alimshinda Mungu mwenyewe. Ai, kama mambo ni haya, kama mambo ni haya mpaka Senior Dave amesema ukioa wrong number mambo ni kama haya sasa. Na ni kikweli, ukikutana na wrong number ambayo haikuwa namba yako, mambo ni haya, mambo ni kama haya seriously. Lakini hapa kitu chenye ninaona, kile kitu ambacho ninaanza kuona mimi kwa umbali, kuna haka kasichana kako hapa, haka kasichana na ni kazuri, mpaka nimeona watu wengi wanaambia Senior Dave, chukua hako hako, heri hata ungeenda nako kabisa, manake kiukweli ni kazuri. Lakini mimi kile kitu nimeanza kuona kuna uwezekano bwanake ndiye anagongea KDF. Kiukweli bwanake ndiye atakuwa anagongea KDF. Manake there is no way hizi vitu najua pia napenda Senior Dave sana, maana yale maswali ameweza kuuliza huyu mwanamke aka kasichana sasa, na yale maswali ameweza kuuliza KDF yenyewe yanaoneshana wasi kuna kitu kati ya huyu bwanake aka kasichana na huyu bibi ya KDF. Maana amemuulizia ni lini mliongea na yeye mwisho. KDF yeye anadai wameongea na huyu bwanake haka kasichana until even one month ago, lakini kuhama amehama 3 months ago, na kasichana na bibi yake wameacha kuongea the same period of time ambaye amehama hapo. So ni kama vile ninaona sasa, mtazamo wangu mimi, huyu bwanake haka kasichana alikuwa amenyemelea bibi ya KDF akiwa hapa kwake, hapa kwa same plot. Wakati aliona hapa nikienda kugonga nitaonekana labda naweza nikajulikana, manake hii the same plot tunaishi na bibi yangu yuko hapa, kuna uwezekano akajua, ndiye akaamua kumhamisha mwenyewe. Na aka kasichana kanakaa tu so, yani kako tu, yani akako informed, there is nothing kanajua. Lakini kiukweli mimi vile ninaona, bwanake aka kasichana atakuwa anagonga, yeye amegongea KDF. Jameni, maskini KDF, hili limeniumiza mimi. Yani jamaa ametoka Somalia on a mission, kazi yenye ameenda huko miaka kama 3 ama 4 amekaa huko, ndio sasa anarudi na unaona sasa kule mahali yuko. Hey, jameni, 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 I wish mtu yeyote yule angekuwa anaamua kumsaliti mwenzake, akiamua kufanya chochote kile, anajiuliza what if yeye ndiye yuko katika hizo viatu. Sidhani kama mtu angeweza kufanya jambo kama hili. Na hata huyu bibi yake akicha kumuona bwanake ako hivyo, maumivu kwa kichwa, mguu umekatwa, alafu yeye ndio huyu na yeye huko nyumbani Ni kumdanganya nichukulie, nitumie pesa, kuna shughuli nataka kufanya nyumbani kwetu, akamtumia 100,000. Na hiyo ndiyo ametumia kuhama na kukura na huyo mwanaume mwenye wako na yeye, ambaye mimi vile ninaangalia vizuri atakuwa lazima huyu bwanake aka kasichana anajua. Imagine, yani mwanaume amefanya all that effort, hataki kukuona umeumia, umemwomba 100,000 amekupatia, amekuwekea nyumba nzuri, kila kitu amekuwekea ndani, yani wewe una shida, halafu bado hujatosheka, hujaona kama uko sawa, bado unaamua kuondoka kwa nyumba, yani mpaka unahama kwa nyumba unaenda bila hata kumuinform, bila hata sababu yeyote. Jameni, inauma kiukweli, it pains. Mimi nakwambia, nimeangalia hiyo video, nimesikanisa na hapo mbele penye nilikuwa naona zile stress mamake huyu msichana mwenye amepotea na yeye anapitia, yani mpaka nasikia kama kichwa inaniuma. Kiukweli nasikia kichwa inaniuma, and it's because of kufikiria hii stress jameni, yani mpaka namuonea huruma kabisa. We, but anyway, isafanyika, lakini Senior Dave, kanyaga moja kwa moja, make sure hii kitu kimeenda mpaka tujue ni nini kinachoendelea, what's going on, ni nini kinafanyika. Na kiukweli huyu bwanake aka kasichana mumquestion vizuri, aulizwe swali vizuri sana, hata kama atakuwa anajiondoa katika hiyo ngori, manake najua kuna uwezekano yeye akajiondoa kutoka kwa hiyo ngori, manake huyu bibi yake amempigia simu akimuuliza, akimwambia tuko hapa na babake na Brayo, ulihamisha bibi yake kwenda wapi? Sasa kama hata alikuwa na mipango ya kwenda huko ama alikuwa huko already, atabonyoka, maana amesikia he, KDF amerudi kweli. Lakini mpaka aulizwe vizuri, kwa nini wakati alihamisha bibi ya KDF kutoka hapa nyumbani mahali wanakaa, mbona hakuambia KDF? Na wamekuwa wakiongea na yeye, wakiwasiliana tu vizuri, wanazungumza tu mambo mengine inaishia hapo. Mbona asimuambie na vipi umeamua kuhama hapa karibu na sisi? Maana ni majirani. And I think hayo ndio mambo wamekuwa, mko aje nyumbani, tuko sawa. Kama kweli paka alikuwa anajua ndugu yake KDF, na KDF anasema alikuwa anamtumana mpaka kwa huyo ndugu yake, anapeleka ujumbe chochote kila anaweza kuongea na wao, mbona hangeweza kuwaambia ni nini? Ama amwambie tu ile kimchezo, hai bwana, tunaongea hivyo, umeamua tu, umesema tumhamishe bibi yako anahama, umesemaje? Eh? That is why mimi ninajaribu kuangalia haya mambo yote hivi, ninaona huyu bwana yake haka kasichana atakuwa involved, lazima ako involved na anajua kama ni KDF Brayo, yani amenunua mpaka zawadi, amenunua zawadi. Imagine zawadi ya gari, gari yenyewe funguo anazo. Hii Valentine akuja kumsurprise mke wake na gari, lakini wakusurprise ako wapi? Wakusurprise ako wapi? Ameenda yeye, ameangalia tu kitu vitu chip chip tu, achachua kuna kitu kubwa inakuja. Sasa si atakuwa ameharibu mwenyewe kiukweli. Hata akipatikana, hata akilia kama bunda ile yenye inataka kuchinjwa huko huko kichinjio huko Garissa, namwambia msiba wa kujitakia auambiwi pole.
Hakuna hacha ambiwe pole ama hata kuomba msamaha tafadhali, nini sijui ilikuwa hivi kukaenda kukakuja. No, huyu ni mtu wa kurushwa, wa kurushwa kama ile yenye niliwaambia siku ingine Lisami, ile mdudu wa kutembea hivi ako na manyoya, akikutembelea hivi anakukwasa. Huyo ukimuona ni kijiti unachukua unamutupa hivi, anafaa arushwe hivyo. Mahali anaenda kuangukia hakuna mwenye ako na hacha na yeye, wala kumuona alianguka vipi. Maana this is disrespect kwa bwanako mwenye amuchakosana. Uwezi ukaamua tu unaama tu bila kumwambia. That is disrespect at all, disrespect of high level. Mimi nimekasirika, nimekasirika. Hata nasikia ningekuwa hapo ningemuona huyo mwanamke mahali hapo, ningeanza tu kumsaba makofi, maana kile chenye amefanya kiukweli, hata tukielezana swali, hata wewe, maana najua umeangalia hiyo video, angalia hiyo KDF venye amekuja, venye amekuja na zawadi yake, vile ametembea tu, huo mguu venye anainua tu kiguru, anajaribu kuinua kiguru juu tu, anatembea anatembea mpaka anasahau kwake ilikuwa ni wapi. Halafu akifika hapa anakutana na mambo kama haya. It's not good. Ladies, mbona of late ninaona wasichana, ladies, they are missing more even than men. Yaani wanafanya mambo extraordinary, mambo mahofu hata yenye wanaume hawafanyi. Hii dunia imeisha bwana, hii dunia imeisha. We, kama umeangalia hii video, tuweze kumweka huyu KDF kwa maombi na tumweke Senior Dave kwa maombi ili anapoendelea, maana lazima tutafute huyu msichana, huyu bibi ya KDF amehamia wapi, ampate na tuweze kujua ukweli wa kile chenye kinaendelea. Na kama umeangalia uchaweza kusubscribe na kuomba fanya hivyo, manake Amanya Media sisi ni Team Dave Family, tusonge mbele pamoja.